Kijiji cha Kilomo Bagamoyo ni takribani kilomita 50 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam. Kitongoji hiki cha Kidagoni, eneo ambalo wakulima wadogo wa mihogo na mpunga wapo wakifanya shughuli zao za kila siku. Mbinu zisizo za kisasa zinatumika na wakulima hawa kuanzia kwenye uandaaji wa shamba hadi kufikia hatua ya uvunaji, hali ambayo inawafanya mazao yao kushambuliwa na magonjwa na hatimaye kupata mazao yasiyoweza kutatua changamoto zao za kila siku. Huyu ni Aziza Mohamed Kudonto, mwanamama anayeshiriki kwenye shughuli za kilimo. Kifaa kinachotumika hapa ni jembe la mkono. Hizi ni miongoni mwa changamoto anazokutana nazo kama mwanamke kwenye shughuli za kilimo.
Na changamoto nazopitia kwenye ukame wa vifaa vinavyotakiwa shambani kama vile maji, muda mwingine inakuwa ukame wa maji, mbolea na dawa zile za kupulizia wadudu, ndizo ninazokwama kwenye changamoto yangu ya kazi zangu. Lakini ni muda mrefu sana nafanya hii kazi, lakini kipato changu kinakuwa kidogo kwa sababu changamoto ziko nyingi kwenye upande wa kilimo changu. Na pia katika mazingira yangu ninayoishi kuna mambo mengi yanayotokea kwenye upande wa kilimo. Wanyama vile vile wanapatikana. Kwa hiyo kunakuwa ni changamoto kubwa ambapo kwenye mazao yangu kama hivi muda huu wa kuhamia chakula kimeshatendeka na kuwa kazi ya kuhamia ndege usiku, changamoto ya nguruwe.
Kitongoji hiki pia kuna wazee ambao hutumia muda wao mwingi katika kufanya kilimo ambacho wakipatacho huishia kufanyika kama chakula tu.
Mazao yetu tukiyapata, mfano umepata gunia 3, 4, basi unafanya labda tu katika chakula tu, sio kupata manani uanze tena kufanya biashara, labda uyauze, kwa sababu tunalima eneo inakuwa ni chache, kwa sababu unatumia nguvu. Labda ungepatikana labda wafadhili wa kutusaidia kama hivi, mnaanza kutufikia wataalamu, tunashukuru, mnatuangalia tunavyohangaika.
Kilimo cha mpunga kinakabiliwa na changamoto kubwa, ikiwemo kutokuwa na mbinu za kisasa za kutunza zao hilo. Ali Mwinyimvua ni mkulima wa zao hilo, anaeleza namna anavyofanya kilimo hiko.
Nitashukuru kama tutapata madawa, mbolea na madawa ya wadudu mengi tu, ndio tunaathirika sana katika wakati wa uandalizi. Unaweza ukapanda mpunga ukaathiriwa chini na wadudu ambao kwamba sisi hatuwezi kuwaona, lakini utakuta mpunga unabadilika unakuwa wa njano. Sasa tunakuwa hatuna jinsi, hatujui tunafanya nini mpaka tubadilishe, turudishe katika uhalisia wake. Lakini kama tutawezeshwa kulima kwa kisasa na tutapata mbegu za kisasa, basi tutasimama vizuri katika hilo.
Muhogo ni moja ya zao ambalo hustawi katika kitongoji hiki, huku wakitaja changamoto za masoko wanayoipata.
Hali ya ukame kama unavyojua kwa mwaka huu tangu mwaka jana kidogo hali ya hewa sio mbaya sana. Kuhusu habari ya mvua tuko vizuri. Lakini shida masoko, shida barabara, miundombinu kutoka barabarani kuja kwetu haipitiki. Unaona? Unaweza ukawa na mazao lakini njia ikawa hakuna njia, hakuna huduma njia. Masoko hali kadhalika, masoko ni shida. Hakuna masoko. Tunaowapata ni hawa madalali. Anakuja dalali, anakuweka mjini, bosi anapokuja bosi, mshaongea naye vingine, mzigo wako unaondoka, hakuna chochote unachonufaika nacho. Asilimia nyingi hatuteui kuwa kwamba hili shamba la chakula, hili shamba la biashara. Tunakuwa na shamba moja tu. Unaweza ukakata bwana hichi kipande cha nusu heka au heka mbili au nusu heka, unaona nitaweka kwa ajili ya chakula mimi na familia yangu. Iliyobaki labda kama heka moja utauza, unaona, kwa ajili ya biashara.
Wakulima katika eneo hili wanaeleza kuwa ili kufanya kilimo endelevu cha kila mwaka wanahitaji sana uwepo wa mifumo ya umwagiliaji. Kwa sasa wanatumia kisima hiki walichokichimba kwa mikono yao wenyewe ili kusaidia pindi mvua inapokatika na mto huu kuacha kutiririsha maji.
Asilimia kubwa tunategemea mvua huku, hakuna visima vya kudumu, hakuna visima vya kudumu, tunategemea mvua. Mvua ikiwa chache, basi mazao ndo hamna kabisa hata kuvuna, lakini mvua ikiwa nyingi kama hivi, ndo maana mnaona tunajitahidi kujinyima kila sehemu, Basi unalima kutumia nguvu tu hivi hivi kupitia majembe haya mkono.
Upatikanaji wa maji kwa muda huu wa mvua kidogo maji yanakuwa mengi, lakini kuanzia mwezi wa tano, mwezi huu wa tano, wa sita mpaka kuendelea maji yanakuwa ni machache sana. Inabidi kuchimba visima ili tupate maji kwa wingi, ndio ili tunamwagilizia mazao yale tunayolima. Kwa sisi wana Kilomo kijiji kizima, kwa msaada mkubwa tunaoomba kwenu kwamba tupate mashine ya kuchimbia visima ili vitusaidie kuendesha mashamba yetu na kupata umwagiliaji wa vyakula vinavyopatikana na tunavyolima ili tupate kwa wingi.
Inategemea kama ni wewe umeshaamua kulima, itakubidi tu ulime, uchimbe kisima kwa kutumia kulega. Ukipata maji basi utakuwa unafanya vibustani bustani vidogo vidogo ili kuvutia nini msimu wa kilimo cha mwaka. Adhani zipo, unaweza ukaandaa shamba kubwa la wastani la kuweza kupanda na msimu umefika, lakini ukisubiria mvua wakati huo mwingine msimu huo si wa mvua. Sasa hapo tunapata changamoto kubwa sana, wakati tushatupa hasara na nguvu, hapo tunakuwa hatuna tulichokipata. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo ambayo kwamba inatuathiri katika utendaji wetu.
Mbali na hilo, wanahitaji kuwezeshwa vifaa bora vya kilimo vitakavyosaidia uimara wa afya zao, kupatiwa viuatilifu vya kilimo na kupewa elimu ya ukulima bora ili waweze kufanya kilimo kitakachowanufaisha.
Maombi yetu makubwa ni kuomba kwamba tusaidie kwenye upande wa kilimo, kwamba dawa za kuondoa wadudu, mashine ya kuvuta maji muda ukame wa maji, na mbolea nyingi zinazopatikana na vitendea kazi vya shamba vinavyotakiwa kama vile mashine ya kuvuta maji kisimani na kumwagilizia sehemu zingine. Ni hivyo vinavyotakiwa. Nitakuwa vizuri kwa sababu ni changamoto ambayo itakayotusaidia kwa muda tutakao kunafanya kazi. Sasa itakuwa bado changamoto ipo, lakini sehemu kubwa tutasaidiwa, nusu ya mazingira tutasaidiwa, basi tutafika tunapohitaji.
Ombi letu kubwa sana kwa sababu miundombinu ni mizuri, utendea kazi vimepatikana kama trekta, platila, hata utaalamu mwingine upo, majembe ya ng'ombe. Si wengine wataalamu tunatumia majembe ya ng'ombe, tunafungaga huku, tumekulia majembe ya ng'ombe, lakini sio majembe ya mkono hivi, unakuwa hali sio nzuri sana. Na hakuna mvua tena, zikishakata hivi basi tena wewe ni kuweka jembe na kuanza kusubiri mvua tena. Hata visima vya kudumu, mabwawa ya kudumu hayapo.
Maombi yetu ni makubwa, ni msaada. Kama kutakuwepo na uwezekano wa kupata msaada wa kuweka miundombinu ya kutuchimbia visima, kutengenezea mabwawa ili ya kuhifadhi maji, basi sisi tunalima hatupunziki kwa mwaka, tunaweza tukalima hata mara mbili mara tatu. Vifaa tunavihitaji sana, kwa sababu nguvu tena ndo zinakwenda na tushachoka kwa kutumia jembe la mkono. Kwa hiyo tukipata nyenzo tutashukuru. Kama ikipatikana vipawatila, matrekta, mashine ambayo kwamba sisi tutakuwa tunafuatilia tu kuweka sawa, lakini kazi kubwa itakuwa zinafanya kitaalamu zaidi.
Eneo hili lina zaidi ya wakulima 25 ambao kwa sasa wanalima kwenye msimu wa vuli na masika na hutumia muda hadi miezi miwili kuweza kuandaa mashamba yao kutokana na vifaa duni. Mafanikio ya mradi wa Kilomo utawezesha kubadilisha maisha ya watu zaidi ya 100, kwani karibu wakulima wote wana familia isiyopungua watu wawili, ambapo wanaeleza kuwa kwa sasa kilimo wanachokifanya hakiwezi hata kukidhi mahitaji ya familia zao.